Tuko na bondia Mfaume Mfaume ambaye leo amefanikiwa kuingia mkataba wa miaka 3 na kampuni ya PAF Promotion Entertainment Company ambayo itakuwa inasimamia shughuli zake mbalimbali za boxing. Mfaume Mfaume, jabu inauma
Naam. Right, inatoa damu.
bwana, hongera kwanza.
Asante sana kaka. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa ndugu zangu na waandishi wa habari wote mliojitokeza, kwa sababu bila nyinyi hata sisi tusingefika hapa. Pia vile vile nitoe shukrani kwa wadhamini wetu wakuu wa Azam TV, na pia niwashukuru wadhamini wangu wakubwa PAF Company Limited kwa kuweza kuingia nao mkataba wa miaka 3. Alhamdulillah, kila mwanamichezo ana ndoto ya kufanyiwa jambo kama hili, kwa sababu kuna wakati changamoto zinakuwa nyingi katika maandalizi, lakini kama unapata sehemu kunakuwa na uwepesi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu na niwahakikishie tu wa Tanzania na timu yangu Knuckles na wapenzi wote wa boxing na mashabiki zangu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nilikuwa na ndoto na naamini siku zote penye nia hapa na njia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kukaza na kuvumilia mpaka hapa nilipofikia, na hili jambo sio dogo, ni jambo kubwa, lakini ni neema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Leo umekabidhiwa kadi ya gari na muda sio mrefu tuenda chini kuitazama Premium ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 16 17 za Kitanzania. Umejisikiaje?
Nimejisikia faraja kubwa sana kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye asiyependa kuwa na usafiri. Enzi za mitume walikuwa na vipando ngamia. Kwa hiyo naamini hili ni moja ya hatua, na niwashukuru sana PAF Company kwa kuweza kuliona hilo, na wameahidi kwamba hili tu ni mwanzo, na pia vile vile niwashukuru sana watu wote na mashabiki zangu kwa kuweza kunisapoti, na pia nizidi kuwaomba wadhamini waendelee kujitokeza kwa wingi, kwa sababu Tanzania mabondia wakali wazuri tupo wengi, sio kama mimi labda ni bora au mimi ni mkali zaidi ya wengine, hapana. Tujitahidi, tunaamini wadhamini wakijitokeza basi mabondia wote tutakuwa katika sehemu sahihi na tutaweza kupeperusha bendera yetu vyema ya Tanzania.
Hii itakuwa ni gari yako ya ngapi kumiliki kwenye maisha yako?
Hii itakuwa ni gari yangu ya pili na nyingine nilitoa kama ya Team Knuckles kutokana na shughuli za hapa na pale kwa mashabiki wote wa timu Mfaume, lakini kwa sasa ambayo hata mimi mwenyewe nikihitaji kwenye shughuli tunaitumia, wao wakihitaji tunaitumia. Imechoka lakini bado na survive. Lakini hii sasa nimeipata ni mpya, basi na mimi nitaenjoy sana katika safari zangu. Sio tena nimeenda sehemu kama juzi changamoto mara si imefanya hivi imefanya hivi. Kwa hiyo ni wakati mzuri, naweza nikasema ni wakati wa Mungu, ni wakati sahihi, ni wakati ambao mimi sasa kutokuwa na mawazo sina na mazoezini, gari itaniharibikia kitu gani au itakuwa na changamoto gani. Naamini changamoto ya usafiri wameiona, ndio maana wameweza kunitimizia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Jambo lilofanyika hapa ni kubwa na inaaminika wadau wengi wa boxing watakuwa wameona. Na wengine wanasema sasa hivi yuko kwenye promotion fulani, inawezekana akawa afanyi kazi na kampuni nyingine kwa sababu yuko na promotion fulani. Waambie utaratibu au mkataba wako unakutaka ufanye nini na nini usifanye.
Mkataba wangu haunizuii mimi kufanya kazi na kampuni yoyote ile, muda wowote, saa yoyote. Watu wakinihitaji basi wafike hapa Mlimani City, Sky City Mall ndio ofisi ilipo ya PAF, muda wowote na promoter yoyote au kampuni yoyote au shughuli yoyote kinihitaji kwa biashara au matangazo, wafike hapa Sky City Mall, watakutana na uongozi mzima wa PAF, tutafanya kazi. Ya mkataba unizuii kufanya kazi na kampuni yoyote.
Shukrani sana Mfaume Mfaume na kutakia kila la heri.
Asante sana brother.
Naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Awali ya yote kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wetu wa sekta ya michezo na hasa eneo la ngumi, kampuni hii ya PAF Entertainment Company Limited. Wadau wetu hawa wa PAF leo hii wamefanya kazi kubwa sana. Wamejaribu kuangalia mchezo wa ngumi. Kama tunavyojua ngumi kwa sasa, ngumi ni ajira na ngumi ni maisha. Na kwa nchi yetu hii, kwa namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan ameiangalia sekta ya michezo, ukiondoa mchezo wa mpira wa miguu, mchezo ambao sasa unapata umaarufu mkubwa sana ni mchezo wa ngumi. Kwa hiyo leo hii wadau wetu wa PAF wameona kuna umuhimu sasa wa kuangalia mchezo huu, kuwakusanya mabondia wetu na kuwafanyia jambo kubwa. Jambo kubwa ambalo limefanyika hapa ambalo mimi binafsi limeweza kunifurahisha ni mambo mawili. Moja, tumepata nafasi ya wapiganaji wetu, mabondia wetu ambao wanatokea wilaya ya Ubungo kuweza kusaini mkataba na wenzetu wa PAF. Lakini kubwa zaidi, ndani ya mikataba yao tumeona kwamba kampuni ya PAF sasa inakwenda kuangalia bima za afya kwa mabondia, lakini wanakwenda kutoa usafiri kwa bondia. Hili ni jambo kubwa sana na inaendelea kujenga heshima kubwa sana kwa mabondia ndani ya taifa letu. Ni imani yetu kwamba mabondia wote wanaotokea wilaya ya Ubungo wataitumia vyema fursa hii, na sisi kama serikali ngazi ya wilaya tutatoa ushirikiano wa dhati. Tutahakikisha kila bondia anayetoka ndani ya wilaya yetu ambaye anakwenda kuingia mikataba na wenzetu wa PAF anatimiza majukumu yake kama ilivyokusudiwa ili kuweza kujenga heshima ya mchezo huu wa ngumi, lakini kubwa zaidi kutengeneza maisha kwa bondia mwenyewe.
Asante sana.
Mkurugenzi wa Pafu Promotion Entertainment Company Limited Fadhili Maogola, ambaye leo umemsainisha Mfaume Mfaume kuwa katika promotion yao kwa ajili ya kumwandalia mapambano na vitu mbalimbali, lakini moja kati ya matukio hayo mmetoa tuzo na kutoa bima za afya kwa legend. Ni kitu gani ambacho kimewasukuma kufanya vitu kama hivi?
Kwanza turekebishe kidogo, hatujatoa tuzo, tumetoa zawadi za heshima ili watu wasije wakaleta shida baadaye wakasema tumeleta tuzo, tumefanya nini. Hili ni zawadi za heshima. Hapo tuweke sawa kwanza.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kimewasukuma kufanya hivi?
Kiukweli tumeangalia soko la ngumi kwa sasa. Ngumi kwa sasa imekuwa kidogo ina mwamko mkubwa sana. Vijana wanapambana na sisi tumeona ili tujikwamue kimaisha, tufanye vitu kidogo, twende kisasa zaidi ili tufanye jambo liwe zuri. Sisi tupate, serikali ipate na bondia apate. Ndio lengo kubwa hilo. Hatutaki sisi tupate, bondia asipate. Tunataka bondia apate, sisi tupate na serikali ipate.
Mmemkabidhi Mfaume, kwanza mmeingia mkataba naye wa muda gani na mmemkabidhi gari kwa ya thamani gani na aina gani?
Gari kuna Premio pale, tumempa Premio ile ni mpya kabisa, tumempa kwa ajili ya kuendea mazoezini. Hatujampa gari kwa ajili ya kutoka labda kuendea, ile kwa ajili ya mazoezi tu. Na gari na thamani, nadhani Premio zinajulikana bei zake. Ukiniambia thamani ya bei gani, Premio zinajulikana bei zake.
Tutajie tu, sio vibaya.
Inajulikana bei yake.
Sitofautiana pia bei.
Sawa, zinatofautiana. Inawezekana ikawa hiyo hiyo huku ikauzwa labda milioni 25, inawezekana sehemu nyingine ikauzwa milioni 17. Yaani bei zinatofautiana.
Kwa lugha rahisi tukisema Mfaume Mfaume amepewa gari ya milioni 20 ni sawa.
Ni sawa kabisa, ni sawa, wala hujakosea. Ni sawa kabisa.
Mfaume amesaini mkataba muda gani nanyi?
Mkataba ni wa miaka 3, lakini mkataba unakwenda ukibadilika. Kila baada ya mwaka tunakuwa tunaangalia wapi sisi tumekosea au Mfaume wapi kakosea, tunarekebisha. Hamna mkataba ambao wa kumbana moja kwa moja bondia, hapana. Sisi tumempa uhuru Mfaume anapokuwa na mapambano yake, anapokuwa na shughuli zake, basi anatupikishia tu ujumbe, jamani kuna 1 2 3, tunakaa chini kama ofisi tunaliweka sawa.
Kwa lugha nyepesi anaruhusiwa kufanya kazi na promotion nyingine.
Yoyote yule, ili mradi tutuweke sawa. Hatujambana tuseme asifanye kazi na mtu, hapana. Tumempa uhuru wake, yoyote yule anataka kufanya kazi na Mfaume afanye naye, ili mradi tu tufanye makubaliano ya kiofisi basi.
Tukirudi katika gari, ni la kwake lote lote au ni kwa ajili ya mazoezi ndani ya mkataba?
Gari mali yake shehe, ile ni mali ya kwake yeye, sio ya kwetu sisi. Ile ni gari yake.
Hata mkataba ukiisha anabaki nalo.
Anaiali mwenyewe akaliuze, anaiali akalitu yeye mwenyewe, wala hakuna masharti yote kwenye ile gari.
Leo umemtangaza bondia mmoja tu Mfaume Mfaume kuingia katika promotion yenu. Labda mabondia gani wengine ambao mko naye? Tumemwona Ibra hapa lakini hamjatangaza kama mko naye au hayupo.
Wako wengi, tumeenda kwa season, tumeanza na Mfaume, lakini baadaye kuna mabondia wengine ambao wanaendelea. Tuna mabondia, tuna wanariadha, tuna wanamuziki, kwa hiyo tunaenda tukibadilika badilika.
Shukran sana.
Yeah.
Jina naitwa Philemon John Malia, ni mojawapo kati ya wakurugenzi wa kampuni ya PAF tulioizindua leo. PAF inaundwa na watu watatu, tukiwa tunamaanisha P inamaanisha Philemon ambao ndo mimi, A ambapo ni Ali na F ni Fadhili, inaunda jina PAF.
Mm. Mhm.
Yes.
Ni kitu ambacho kinahusiana na nini? Yaani PAF, mtu akijua tu PAF inahusiana na nini?
Yes, PAF tunahusiana, tunajihusisha na mambo ya entertainment. Yaani tukiwa tuna maana tunadili na haswa wapiganaji wa ngumi, tukiwa tuna maana kwamba tunataka tuitoe hii tasnia ya ngumi Tanzania hapo ilipo mpaka kuipandisha kuwa juu zaidi.
Mhm. Kwa hiyo mnataka hapa ndo mmeanza au kuna mlianza na vitu vingine kabla ya ngumi?
Ano, tumeanza ndo tunaanza na ngumi, lakini nafikiri kwa baadaye tutaenda mpaka kwa wasanii wanaoimba na sehemu vitu vingine vingi tofauti tu na masuala ya ngumi. Yeah.
Na mmeona mmeanza na nanili, mmeanza na Mfaume Mfaume.
Ndio.
Kuna baadhi ya mabondia pia wengine ambao tumewaona kwenye mziki.
Ndio.
Sasa labda ni msanii gani ambao mtaanza naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakaa vizuri?
Kwa sasa bado hatujakaa tukawaza kwamba ni nani tunaweza tukaanza naye kwa upande wa muziki, lakini tunajua Tanzania kuna wanamuziki wengi, wako wanamuziki bora. Kwa hiyo tutaangalia kwa wakati huu, lakini kwa sasa tumeanza na ngumi kwanza, then baadaye tutaangalia ni msanii gani ambaye tunaweza tukaanza naye ili kukuza hii tasnia ya muziki pia.
Shukrani.
Nashukuru sana.